Tu ulisema utanipenda mpaka mwisho wa wako uliopewa na Mungu. Kiko wapi? Kwa nini unaomba nafasi kuamini kwa sababu nilikosea kukuamini? Butua, siwezi kukuacha.
Ni mimi. Ni mimi na ni mimi ambaye nimekukosea, nimefanya makosa makubwa sana kwako. Ila nakuomba kitu kimoja. Sahau kama kuna sisi, kwa sababu sihitaji tena sisi kati yetu.
Siwezi kusahau kuhusu wewe kwa sababu wewe mwenyewe ulinitengeneza nikupende kwenye moyo wangu. Mbona hukusema sasa?
Sikusema kwa sababu wakati unaondoka ukusema chochote kile. Uliondoka ghafla. Ulimpa nani taarifa wakati unaondoka? Ulitaka nifanye maamuzi gani? Nikuombe kitu kimoja. Kaa ukijua kwamba yule ni mke wangu na wewe ni dada yako.
Naweza sema safari yangu naona imefikia, kukupenda ndo kosa langu, leo nanionea. Sina budi kusema sawa, ila tatizo ni moyo yanaumiza, mimi naona haya. Masikini kumpenda yeye imekuwa gumzo, anafanya pombe nilewe, nimekosa matunzo. Aliniahidi litafika mbali, pendo litakuwa bidi, sasa mbona sio shwari? Oh, nilikuwa na ng'ara, sasa nipo hoi, yamenizidi mazila, ihali sitoboi. Kama ndege shanivunja basi siwezi kuruka, haya mawazo zidi kupaga, ntakuja kufa.
Wow, mume wangu. Kwa?
Si nimetoka matembezini. Kuna tatizo?
Mbona kama hii sio perfume yako?
Usichokijua mke wangu, nilipitia kwa Somba Somba. Kwa hiyo ana perfume mpya pale nikajipulizia. Lakini hakuna kitu chochote.
Haya. Mimi natoka kidogo.
Sawa.
Oh, mapenzi yananiumiza, yananiliza, yananionea. Mpenda naona kiza na kitanzi nitajiua. Wenda yule sio fungu langu, sawa nimerizia.
Ah. Mashemshem.
Ah, Shem. Vipi?
Poa.
Mguu wako ujue huu.
Hata mimi huu mguu wako.
Kwa maana ulikuwa unakuja kwangu. Na mimi nilikuwa nakuja kwako.
Kwa hiyo tunaenda kwako au tunaenda kwangu?
Kwanza ndugu yangu yupo?
Ina maana leo haukuwa naye?
Hapana, sikuwa naye, ndo maana muda huu nataka nimfuate.
Yupo. Nimemwacha nyumbani.
Okay, sawa shemeji, acha mimi niwahi.
Kwa hiyo unaamua uende hivi.
Nenda nyumbani shemeji.
Haya.
Haya shemeji. Kwanza ndugu yangu yupo?
Ina maana leo haukuwa naye? Mbona kama hii sio perfume yetu?
Msichokijua mke wangu, nilipitia kwa Somba Somba, kwa hiyo ana perfume mpya pale nikajipulizia.
Somba Somba, vipi kuhusu jibu langu?
Yule bwana nimezungumza naye, lakini jibu alilonipa kwamba haiwezekani na amekataa kabisa.
Somba Somba, mimi yule mtu mimi nampenda sana. Naomba unisaidie. Nisaidie katika hilo, nakuomba sana, ninampenda.
Natalia, lakini yule shemeji yako.
Hata kama mapenzi hayachagui, moyo wangu unampenda sana. Nakuomba unisaidie Somba Somba.
Sawa, nitajua nifanyaje.
Yaani wewe hujakosea, nisikilize mimi Somba Somba. Na wala haina haja wewe kuja nyumbani. Kwa sababu ni bora zaidi kumwambia mtu mapema. Wala hujakosea. Hujakosea. Nisikilize mimi, hujakosea. Haina haja ya kuja nyumbani. Wewe fanya tu mambo yako, usijali wala nini. Lakini ulikuwa sawa sana kufanya hiko kitu. Sawa.
Hivi umeshindwa kutambua ukubwa wa thamani niliyokupa?
Na kile nilichokwambia mwanzo ndo sahihi. Hebu acha hivi vitu. Heshimu maamuzi ambayo tayari tumeshapanga baina yangu mimi na wewe.
Nataka kujua unanipenda unipendi? Niangalie kwenye macho yangu na uniambie hunipendi.
Ili nisimwambie dada, inabidi ufanye nilichokuomba.
Hapana, mimi siwezi.
Unataka nifanye nilichofikiria kukifanya?
Shem,
Labda nitapata majibu ya maswali ninayojiuliza. Hata mimi natamani kusikia kitu kutoka kwako.
Shem, nakupenda.
Nini? Nimesikia au?
Jaribu kuziamini ngoma za masikio yako. Namaanisha
Na wewe mwenyewe umekiona kile kilichotokea jana. Kwa hiyo sihitaji ukaribu wowote tena baina yangu mimi na wewe. Naongea hivi namaanisha. Sitaki matatizo yoyote yatokee baina yetu.
Sikia nikwambie. Natizama hisia zangu zinataka nini. Sipelekeshi kuhusu hisia zangu.
Hivi wewe huoni tatizo? Huoni kama hili ni tatizo? Mimi sihitaji matatizo tena. Naongea hivi namaanisha na naweka msisitizo, sihitaji tena ukaribu baina yangu mimi na wewe.
Sijali kuhusu mtu yoyote. Naheshimu hisia zangu. Butua, sahau neno mimi kukuacha.
Wena, umetoka wapi?
Umesemaje?
Umetoka wapi?
Tangu lini tumeanza kuulizana maswali nimetoka wapi?
Wewe ni mdogo wangu, kwa lazima nijue ulikotoka.
Nimetoka kwa bwanangu.
Yule wa jana
Ni yupi unamzungumzia wewe?
si shemeji?
Kumbe majibu unayo.
Bibi, umefanikiwa? Hapo nakuwa sikuelewi. Yaani inamaanisha umefanikiwa kile nilichokutuma.
nimefanikiwa kupigwa kibao. Ndugu yangu, hii kazi mimi siwezi. Inatakiwa utafute mtu mwingine.
Somba somba. Yaani hakuna mtu yoyote wa kuifanya hii kazi zaidi ya wewe. Nakuomba sana. Nakuomba. Yaani mpaka nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ndio mtu sahihi sana wa kunisaidia hili jambo. Na hakuna msaada mwingine wowote zaidi yako. Wewe ndio wa kunipa huu msaada. Mimi nakuomba tutumie mbinu mbadala.
Mimi ninachotaka wewe uwe na mke wangu.
Butua, ili jambo siliwezi, kwa sababu kuna leo na kesho, na unajua kabisa yule shemeji yangu mimi namheshimu sana, alafu mimi wewe ndugu yangu. Vipi kama kesho ikaja kutokea mkaja mkaelewana, maisha yenu yakaendelea, si utakuja kunisema mimi?
Hapo ndo mimi nitakaposema kwamba mimi ndo nimekutuma.
Sio rahisi, sio rahisi kama unavyochukulia Butua.
Nisikilize Somba Somba. Nakuomba fumba macho, alafu fumbua, kisha nisaidie.
Kila siku nasema sitaki kufuatiliwa maisha yangu, lakini mbona watu hawataki kunielewa? Tatizo nini jamani? Ha? Kwa nini lakini?
Mna shida gani?
Dada, sikia nikwambie. Ongea na mdogo wako, mwambie sitaki kufuatiliwa maisha yangu.
Kelele wewe. Nyie wote ni wadogo zangu na napaswa kuwaonya kama mnakosea. Haya, niambieni mna shida gani?
Shida. Shida ukijua utazidi kuchanganyikiwa. Au niseme?
Unafikiri mimi naogopa? Sema.
Niseme. Niseme. Sada sikia.
Oh, mapenzi yananiumiza, yananiliza, yananionea. Mpenda naona giza na kitanzi nitajiua. Wenda yule sio fungu langu, sawa nimerizia. Nitapokufa mazishi yangu asikose kuhudhuria. Nilikuwa na ng'ara, sasa nipo hoi. Yamenizidi mazila, ihali sitoboi.